Uko mtu unanisikia wakati huu unafuatiliwa na roho za mafatilizi, roho za visasi na malipizi zinakufuatilia. Kuna maneno yaliyokutamkwa juu yako kwamba utaona nitakufanyia kitu fulani, na wakati mwingine kuna vitu vinakufuatilia, unajaribu kuviacha lakini bado vinakufuatilia, unajaribu kuvivuka bado vinakufuatilia. Basi inua imani yako wakati huu, twende tukavunje kila roho za mafatilizi, roho za visasi na malipizi. Haijalishi ni visasi vinatokea upande gani, kwa nani. Leo tuenda kuharibu kila mipango hiyo, leo tunaenda kuharibu kila kazi hizo katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yangu, natangaza katika ulimwengu wa roho kila kisasi ambacho kipo mbele yako, kila kisasi na malipizi, kila mafatilizi yanayokufuatilia, yawe ni magonjwa linatoka hili na kuja hili, zio ni changamoto zinatoka hizi na kuja hizi, hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali panakusumbua, unaona mafatilizi yamekuwa ni mengi kwenye eneo hilo, unaona visasi na malipizi vimekuwa vingi katika eneo hilo, basi unaweza ukaendelea kugusa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaenda kila kinyume nayo mashauri ya giza, roho za visasi, roho za malipizi, roho za mafatilizi, toka hiyo mafatilizi, toka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia nguvu ipite ndani yako, naachilia nguvu ipite ndani yako. Mafatilizi ya kujisikia vibaya, kusikia kichwa kuuma, kusikia kizunguzungu, kusikia kuishiwa nguvu, kusikia vitu vinakufuatilia vibaya, magonjwa, vitu kutembea tembea mwilini, toka, toka kwa jina la Yesu. Ewe mafatilizi kiuchumi, achia uchumi wake. Natangaza achia uchumi wake. Mafatilizi kwenye afya, visasi na malipizi kwenye ndoa yako, toka roho ya giza, toka kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo roho ya giza, roho ya visasi na malipizi, kuachie ewe visasi, ewe malipizi, ewe mafatilizi, nakemea hiyo roho ya giza. Utaona kuna vitu vinakuachia, utaona kuna vitu vinaondoka. Roho ya hofu, roho ya uoga, roho ya kufuatiliwa, unaenda huku bado nakufuatilia, unahama unaenda hapa bado unafuatiliwa, unahamia huku bado unafuatilia. Nakata hiyo connection, kila njia unayotumia kufata, kila mbinu unayotumia kufata, naipangua kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Au mawakala wao, au maagenti wao wanaotumika kutoa taarifa zako, wanaotumika kuiba siri zako, naenda kuwasambaratisha katika ulimwengu wa roho, wakuachie, wasikupate katika jina la Yesu. Nakata hiyo connection, nakata hizo kumbukumbu, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Navunja vunja, napangua mipango ya giza, toka. Kama kuna majini, kama kuna mapepo, kama kuna mizimu, kama kuna madawa, yapigwe ndani yako, yaachie kwa jina la Yesu. Kila kitu cha giza ndani yako kisifanye kazi, kila kitu cha giza kisifanye kazi. Na kama kuna chochote wamekupaka, nasema waanze kutoa sasa, anzeni kutoa sasa. Kama kuna chochote kile mmeweka ndani ya mwili huu, anza kutoa. Mnanisikia ninyi ni roho kamili, mnasikia nini naomba, nini nasema, ninapiga hiyo roho ya giza. Kama kuna mapepo, kuna mizimu, kuna maagano, kuna roho za maagenti, kamatwa, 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 moto kwa jina la Yesu. Toka kwenye uchumi huo, toka kwenye amani hiyo, toka kwa mtu huyu. Roho za giza, maneno mabaya, kauli za giza zilizotamkwa juu yako kukunenea mabaya, nafuta, nafuta, nafuta. Moto, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto sasa, naachilia moto, pigwa, chomoka. Roho ya giza, roho ya visasi na malipizi, pigwa. Roho ya mafatilizi, kila kinachokufuatilia. Haya, ya, ya, ya. Naona nguvu inapita hapo, naona vitu vinachemka hapo, naona vitu vinaachia, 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 vinaachia. Hiyo minyororo, hiyo minyororo, hizo kamba za kufunga, hilo shimo alilolichimba kwa ajili yako leo, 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 hilo shimo wataingia wenyewe, hilo shimo waingie wenyewe. Natamka kwa mamlaka niliyopewa, napiga hilo anga, napiga hiyo madhabahu, pigwa. Roho za magonjwa ziachie, kila ulicholishwa cha giza na kitapisha, natapisha, natapisha kinachong'ang'ana kwenye tumbo, kwenye kifua, panda, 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 chomoka, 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 ondoka, ondoka, moto, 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 toka kwa jina la Yesu. Yes, vinaachia, vinaachia, vinapanda, vinapanda, usiogope, vinakuachia, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa, hivyo vinakimbia. Utasikia kupiga miayo, utasikia kama kuna kitu kinataka kitoke, utasikia kama kuna vitu vinachomoka, kama kuna hali ambayo sio kawaida inaendelea. Utaona moto, utaona nguvu ya ajabu inapita. Rikitiria raba yando shaka, naona uwepo wa ajabu, naona moto wa mbingu unapita hapo ulipo, naona upako wa kipekee unapita hapo ulipo. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu ulifungwa na visasi, Ulifungwa na malipizi, ulifungwa, uliwekewa mawakala, uliwekewa signal kwamba wajue taarifa zako zote. Na kata hizo connection, na kata hiyo minyororo, na kata hizo taarifa katika jina la Yesu. Hawatakupata na kuwekea ulinzi kwa jina la Yesu. Kila maneno mabaya waliotamka juu yako na kutamkia baraka. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni utaenda kufanyikiwa, wewe ni mpendwa wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ushindi na kutamkia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi ya kuvunja roho za mafatilizi, visasi na malipizi. Mungu akubariki sana. Natamani kuendelea kuungana nami katika maombi na vipindi vingine. Namba yangu ya WhatsApp nimekuwekea hiyo, lakini pia nimekuwekea namba kama unasikia hiari au amani ndani ya moyo kwa ajili ya sadaka yako ya kujiunganisha na maombi kwa hiari. Si lazima, basi sadaka yako unaweza kaachilia kwa namba hiyo. Jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki sana. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Ubarikiwe na uwe na wakati mzuri.